Ikiwa leo ni tarehe 12 mwezi Mei 2019, naitwa Catherine Kahabi na hii ni News Update kutoka hapa Global TV. Ikiwa bado familia inaomboleza kifo cha mfanyabiashara tajiri Reginald Mengi aliyefariki mapema mwezi huu, wapo watu ambao wamefaidika kiharamu na msiba huo. Wameiba vito, vifaa vya thamani na fedha taslim katika nyumba mbili tofauti. Vitu hivyo ambavyo ni mikufu ya dhahabu, kompyuta mpakato pamoja na fedha taslim ambazo kiwango chake hakijaelezwa, ni mali ya familia na waombolezaji na zilikuwa katika jumba la kifahari la mjane wake Jacqueline Mengi na katika familia ambako mwenyekiti huyo wa kampuni za IPP alizikwa Alhamisi iliyopita. Mengi ambaye pia anajihusisha na uchimbaji madini na kumiliki vyombo vya habari alifariki Mei 2 akiwa Dubai katika Falme za Kiarabu. Alizikwa kijijini kwao Nkuu Machame mkoani Kilimanjaro. Naye msemaji wa familia hiyo Benson Mengi alisema kwa sasa hawawezi kuzungumzia jambo hilo kwa kuwa bado uchunguzi unaendelea. Alisema Benson ambaye pia ni mtoto wa mdogo wake na Reginald Mengi anayeitwa Benjamin Mengi. Hata hivyo, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Hamis Issah alisema tayari wanawashikilia watu wawili wakituhumiwa kuhusika na wizi huo. Kamanda Issah alisema tukio hilo limefanywa na watu wanaodaiwa kuwa ndani ya familia hiyo na taarifa zinaonesha walitokea jijini Dar es Salaam. Kamanda Issah alisema ni kweli nyumbani kwa Mengi kumeibiwa. Alisema suala hilo ni la ndani na tukianza kulishughulikia kikamilifu litahusisha watu ambao ni wa ndani na sijui tutakuwa kwenye msiba au tutakuwa tunakamatana, maana tumeongeza huzuni juu ya huzuni. Alisema tayari polisi inamshikilia mwanaume na mwanamke mmoja ambao wanaonekana ni wageni wa familia hiyo, ila bado tunaendelea na uchunguzi ili kubaini undani zaidi wa tukio hili na kuwapata wahusika. Kamanda Issah alisema baadhi ya watu ambao hawakutaka majina yao yatajwe walidai baadhi yao walihusika walikuwa wamevalia vitambulisho vilivyoandikwa IPP. Mengi aliyefariki akiwa na miaka 77 alikuwa anajihusisha na umiliki pia wa viwanda vya maji baridi, vituo vya television, magazeti na mitandao ya kijamii. Pia aliwahi kuongoza taasisi mbalimbali za kibiashara na masuala ya kijamii. Baada ya kifo cha mfanyabiashara huyo, watu wengi walifika nyumbani kwake kijijini Dar es Salaam na Machame Kilimanjaro kwa ajili ya maombolezo. Catherine Kahabi, Global TV.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.